Nimesoma kusini, ninaishi kusini.
Yeah.
Kwa hiyo hapa nipo mahala sahihi sana.
Ah, okay.
Nafurahi kuwapo hapa.
Sawa.
Yeah.
Muziki kwa upande wako una nafasi gani? Ni kitu ambacho labda maybe umeshai kuwa na ukaribu na music kufanya maybe kuwa si kama unanielewa vizuri hapo eh?
Ndio.
Yaani ukaribu wako wewe na music, kwa sababu kuna wasanii wengi ambao wamekuwa wanakutaja pia wanahusika kwenye mafanikio yao ama kwenye kazi zao.
Mimi nimeshiriki kwenye mziki kwa namna nyingi tofauti tofauti. Kwa maana ya kwamba enzi za ukuaji huko shawahi pia kupita pita nikawa kama msanii, si unajua tena.
Ah.
Ujana una mambo mengi.
Umeshafanya fanya una ngoma mpaka ulirecord.
Miaka 2000 huko.
Yeah.
Sana tu yani.
Okay.
Lakini pia nishawahi kuwa DJ, shafanya sana mikono yangu imehusika sana huko kwenye kupiga piga ngoma za watu, lakini pia nishawahi kuwa mdau wa muziki kwa maana ya kwamba kama promoter fulani hivi,
Wow, kitu kizuri sana.
Ah, okay.
halafu baadaye nikaja kuwa kama meneja fulani hivi, umeona.
Eh.
Kwa hiyo nimehusika katika pande hizo kwenye muziki.
Yeah.
Yeah.
Ah.
Yes.
Ni manager lakini sio manager fulani. Mimi naamini sasa hivi wewe ni manager kabisa.
Unajua sasa hivi vijana bwana, ukiwaambia ulishawahi kuwa manager, wao wanataka kukuona katika zile level ambazo wamefika wakina Babu Tale, wakina Sallam SK.
Eh. Ah.
Kwa hiyo ndio maana huwa tunaishia kusema manager fulani.
Ah, okay. Kuna vijana ambao sasa hivi unawamanage kwenye music.
Hapana. Ila na support tu.
Ah.
Ila kwenye back in the days ulishawahi manage msanii?
Na support tu. Nishafanya sana.
Msanii gani ambaye ulishawahi kuwa uka manage huyo msanii gani?
Wapo vijana wengi, wengine wana majina kabisa makubwa. Kwa mfano ambaye kwa haraka haraka watu wanaweza wakanielewa vizuri, Batuli Kinyunyu B2K.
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 Fanya naye kazi yule ndugu, na nimfanya naye kazi yule tena, ni moja kati ya wasanii ambao nimefanya nao kazi kwa mafanikio makubwa sana.
Mm. Yeah.
Nafikiri kipindi ambacho tupo pamoja na mimi ndio ilikuwa ni kipindi ambacho yeye anapata nafasi ya kufanya ngoma na Wasafi kwa Liza pale
Okay. Mm.
Yeah.
inaitwa Wewe nafikiri.
Yeah.
Lakini pia ulikuwa ni wakati ambao kwa mara ya kwanza kabisa tunaenda kuiona video ya gharama sana kutoka nyanda za juu kusini.
Mm. Yeah.
Pia nilikuwa nafanya naye kazi, lakini nilifanikiwa pia kufanya kazi na baadhi ya vijana ambao niliwatoa chini kabisa, yani chini kabisa.
Mm.
Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Malkoza, alikuwa na rekodi yake moja ilifanya vizuri sana, ilikuwa inafahamika kwa jina la Sikulazimishi.
Yeah.
Nikafanya kazi na kijana mmoja anaitwa Alda Boy. Huyo Alda Boy sasa hivi bana, iko mbali sana.
Mm.
Iko mbali sana.
Kwenye upande wa music yuko mbali sana.
Hadi Alda Boy.
Yeah, iko mbali sana kwa sababu sasa hivi anafanya kazi na moja kati ya management ambazo ziko Ulaya huko.
Okay.
Hadi yule amepita mikononi mwako.
Tena yule ndo chini kabisa, yani kabla hata hajafanya ngoma hata moja. Kwa hiyo tulianza katika hatua ya kwanza kufanya ngoma mpaka wakamuona huko watu wa mbalimbali.
Mm.
Kwa hiyo ndo anafanya nao kazi huko, lakini kila nikiwasiliana naye wananiambia kwamba kuna mikakati fulani ambayo wanaifanya inakuwa ngumu sana yeye kuweza kuwa karibu tena na watu wa huku kusini, lakini yupo na anatambua mchango wangu, anatambua pia mchango wa watu wa kusini na anawasalimia sana.
Mm.
Anakubali.
Da, unajua miaka ya kuanzia miaka 2000 mpaka leo unajua sio kipolepole eh?
Yeah. Kabisa
Yaani kama ni experience basi ni experience kubwa sana ambayo uko nayo.
Kubwa sana.
Na umeona pia game ikibadilika kutokana na vizazi tofauti tofauti.
Yeah. Yeah.
Inakuja kuna phase nyingi zimepita hapo na wewe unaendelea kuwa fan wa music, si ndio eh?
Kabisa kabisa, yeah.
Sasa hivi vipi lakini muziki unauonaje kutokea kusini?
Mziki nauona umefika katika hatua nzuri.
Mm.
Unajua wakati sisi tunatoka kule tunaanza sasa kuhangaika na vijana, ilikuwa ni ngumu sana. Ilikuwa ni ngumu kweli kweli.
Yeah.
Japo kipindi kile moja kati ya urahisi ambao ulikuwepo ilikuwa ni hakuna hii mitandao ya kijamii.
Mm.
Kwa hiyo msanii wa ukweli anajulikana kwa ngoma kali.
Yeah.
Sasa hivi kuna mitandao hii ya kijamii.
Okay.
Msanii wa ukweli anajulikana kwa kuwa na followers wengi, kutoa challenge kaenda sana huko kwenye mitandao TikTok nini na nini, huyo wanamtem kama msanii mkali.
Mm.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi naona kwa maana ya level ambayo tumefikia ni level ambayo vijana wanaweza wakajivunia sana. Lakini ni tofauti kabisa na level ambayo tumetoka kule Sasa hivi mimi nafurahi na enjoy sana kuona hivi mambo yamebadilika na vijana wamebadilika nayo.
Mm.
Okay, so mi ningependa kujua umemtaja B2K na kipindi kile ambapo tunasema tunampokea ni mmoja kati ya watu ambaye alikupa maua yako ya kutosha, unaelewa, na anatambua mchango wako, na sio tu hapa, hata akiwa kwenye media zingine huko huwa anakutaja.
Yeah. Kabisa. Ndio. Ndio.
Unajisikiaje? Sio kwa B2K tu, unajisikiaje kwa msanii ambaye umetia nguvu zako, muda wako, maybe na hela, na akafika sehemu ambayo bado anakupa credit, yani hasahau, anakutaja na anakupa credit zako sehemu yoyote ambayo anaenda, huwa ina feel aje?
Ndio. Mimi najisikiaga vizuri sana kiukweli kabisa. Moja kati ya watu ambao amekuwa akinizungumzia kwa mazuri sana mahara ambako amekuwa akienda ni B2K.
Okay.
Ehe, kwa hiyo huwa najisikia vizuri sana kwa sababu najua anakumbuka mapito ambayo tumepita.
Okay.
Kuna baadhi ya mapito ambayo tumepita nayo yule bwana mdogo, hakuna mtu mwingine angeweza kupita mapito kama yale.
Yapi hayo?
Kwa hiyo najua akiyakumbuka.
Kidogo tu.
Mm.
Ilifika hatua kuna baadhi ya media kabisa zilikubaliana kuto kupiga ngoma za B2K.
Okay.
Kabisa kabisa.
Hawataki na hawana sababu ya msingi.
Hawataki kabisa. Hawana time naye kabisa.
Kutokea kusini.
Kusini.
Okay.
Ukiuliza shida ni nini, sababu ni nyingi nyingi. Kuna wakati fulani tuliipata tatizo. Tatizo lile lilitokana na kwamba moja kati ya media mtangazaji naye alikuwa msanii. Sasa yule mtangazaji bana, ilikuwa ngumu sana kufanya kazi na bwana B2K.
Mm.
Kutokana na B2K wakati ule sasa ndo ameshajitafuta tafuta kwenye nyakati fulani hivi, anahitajika kwenye viwanja fulani hivi. Kwa hiyo akawa anaona kama kufanya kazi na watu fulani hivi itakuwa kwake inamtengenezea mipaka.
Inamshusha.
Ehe. B2K bwana ni kama alitafsirika kama analinga hivi.
Mjeuri.
Kwa hiyo yule presenter bwana alikuwa na connection yule bwana.
Mm.
Tukaa kila media tukienda
Amesha block.
kabisa.
Kwa chuki zake binafsi.
Unaenda pale unapokelewa kwa namna fulani ambayo unajua kabisa hawa jamaa wametukataa. Hawa jamaa wametukataa, tunatakiwa kujipanga kwa namna nyingine.
Mm.
Moja kati ya kitu ambacho sitakuja sahau, yule bwana mdogo hakupi kazi unapofanya naye kazi. Kazi yoyote ile, kwanza yeye mwenyewe pia ana njaa fulani hivi.
Huyo presenter huyo B2K.
B2K sasa. Akasema, my brother, mimi nimewaingiza kwenye matatizo, au sio?
Yeah.
Mimi naomba ili nilivae mwenyewe. Alienda kupiga magoti.
Kwa huyo presenter.
Mm.
Yeah, alipiga magoti na alisamewa ili mambo yake yaende.
Yaende.
Sitakuja sahau kile kitendo. Hakuna msanii mwingine anaweza. B2K alienda, alinyenyekea
Okay.
Kilikuuma au kilikufundisha kitu?
kabisa. Kilinifundisha kitu. Wakati fulani pia unatakiwa kunyenyekea ili mambo yako yaende.
Ili mambo yako yaende. Be humble.
Ndio, na matokeo ya kile ambacho alikifanya ndio ambayo tunayaona sasa hivi.
Okay.
Msanii nambari 1 Nyanda za Juu Kusini.
Unajua kitu Brown, wakati unazungumza hapa, msikilizaji anaweza kuwa anasikia kwamba wewe ulikuwa tayari karibu na B2K, ila hamu ya watu wengi ni kujua kwamba huyo B2K ilikuwaje? Ni mdogo wako? Ni ndugu yako? Au mlikutana vipi mpaka wewe ukaamua kuweka nguvu yako pale?
Okay. Sasa ilikuwa hivi. Mimi B2K nilikuwa namsikia kwenye media nyingine. Alikuwa na ngoma kali sana. Lakini ile ngoma ilikuwa imerekodiwa kwa kiwango cha chini. Inasikika kwa kiwango cha chini sana, low quality, yani kwamba mtu ukisikia tu unajua kabisa mkoani, mkoani.
Yeah.
Lakini sasa mimi kawa najisemea mwenyewe, huyu jamaa huyu mbona hii rekodi yake imeenda sana. Ni kali sana hii. Lakini shida ndo hiyo, kuna baadhi ya media ambazo zinazingatia viwango hivyo, wanaweza wakatumia kigezo hichi kuto kumsupport. Mimi mwenyewe nilimfuata nyumbani kwake. Nyumbani kwake nilimfuata. Nilikuwa na mshikaji wangu mmoja hivi. Nilimfuata nikajieleza mambo mengi sana kama mimi ni mjuaji wa mambo sana. Sasa kumbe naye alikuwa anayafahamu mambo yangu. Akasema, brother, una mawazo mazuri sana wewe. Kwa nini tusifanye kwa pamoja, yani tuungane kwa pamoja? Kwa sababu wakati huo mimi naenda kujieleza kwake, ilikuwa ni mimi pia kutaka kufanya naye show. Kuna mahali fulani niliwahi kwenda, Nikakuta ngoma yake ile inagongwa, wanaikubali sana.
Mm.
Yeah.
Kwa hiyo ile pia ilinipa nguvu ya mimi kumfuata ili nipate mwanya wa kufanya naye show. Alafu wakati ule pia ilikuwa ni karibu karibu na birthday yake. Kwa hiyo nikajua kabisa kwenye hili gap hili tutapata sana hela.
Mm.
Nikamfuata, kwa hiyo nikamweleza mipango mingi, afu nikampa historia zangu nyingi. Bwana jamaa akakubali.
Mm.
Mm.
Ndio tukaanza kufanya kazi pale.
Ah, hapo sawa.
Ndio tukaanzia kufanya kazi pale. Fanya kazi sana.
Yeah.
Ndio. Na ni moja kati ya mtu ambaye hili lazima niseme, niliwahi gombana naye sana.
Mm. Okay.
Okay.
Sana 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 sana. Gombana sana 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 sana.
Na mwisho wa kufanya naye kazi ulikuwa kuwa vipi yani?
Mwisho wa kufanya naye kazi ilifikia hatua kwamba yeye amefika katika level ambayo mimi siwezi tena kuwa naye.
Mm.
Mimi mwenyewe pia nikaona mwanangu, kwa level hiyo ambayo wewe umefikia, mimi hapana. We angalia tu namna nyingine. Lakini kachora ramani nzuri sana, akaenda kukutana na watu wakubwa sana ambao walimsapoti, akafanya vizuri zaidi na ninafurahi sana.
Kwa kubwa waliokuwa nao unajua zile mi nimemshuhudia mtu kama Alikiba huwa anarudi kutoa shukrani kwa watu ambao walimtoa down
Eh.
Yeah.
Ndio.
kipindi kile Mchikichini, sijui Kariakoo, huwa anarudi kutoa asante.
Mm.
Na Diamond the same, Tandale kule huwa anarudi kutoa asante. Kwa upande wako Brown, umetoka naye mbali sana B2K.
Yeah.
Unanufaikaga sometimes na mafanikio yake ambayo yuko nayo saizi?
Mimi mafanikio ambayo nayapata makubwa kutoka kwa B2K ni kama respect.
Kama okay.
Jamaa yule ananiheshimu sana, mimi mpaka naogopa.
Mhm.
Unajua wakati tunaanza hapa El Olama,
Mm.
Mm.
mimi nilimpigia simu.
Mm.
Kaambia bwana, tuna chombo chetu hapa. Wakati huu yuko Dar es Salaam, anahangaika.
Ndio. Mm.
Akasema bwana, tuna chombo chetu hapa, tumekuja.
Mm. Subiri kwanza, anahangaika na nini?
Alikuwa anahangaika, nafikiri ndo kuipata hii collab ambayo amefanya na Vanilla.
Ah, okay. Sawa.
Kamueleza bwana.
Mm.
Mm.
Akasema da brother, mimi huwezi kupingi.
Mm.
Yaani wewe kama umeona ni sehemu sahihi hapo kweli, patakuwa sahihi, itabidi nije bana na mimi nipokee baraka, mnibless hapo.
Mm. Mm.
Kasema hamna shida. Tumeenda mpaka tumefikia hatua fulani ambayo sasa nikaona ni vizuri tukawa naye.
Mm. Mm.
Nilimpigia simu moja tu, alisafiri.
Okay.
Alivunja ratiba zake za Dar es Salaam.
Mhm.
Alisafiri, alikuja hapa.
Nice.
Mm.
Na tukafanya naye kazi kama mnakumbuka vizuri.
Yeah.
Yeah, tuna.
Tunampokea.
Sasa yes. Sasa kwa ile respect mimi kwangu ananionyesha mimi ni mafanikio makubwa sana.
Mm. Mm.
Ni mafanikio makubwa sana.
Na heshima sometimes ni bora kuliko pesa.
Yes.
Okay.
Na pia kuna wakati huwa nasikia kuna baadhi ya presenter wanaongea wanasema wao ndo wamemtoa B2K.
Mm. Wow.
Sasa
Hao mapresenter sasa. Mhm.
tumemtoa B2K.
Mm.
Nimemtoa B2K, B2K ametoka kwenye mikono yangu.
Mhm.
Sasa unaangalia, unakumbuka zile hatua mlizopitia.
Mm.
Kuna wakati fulani tuliwahi kufanya kazi na B2K sehemu moja hivi.
Mm.
Tuliweka kiingilio shilingi 3,000, waliingia watu 4.
Mhm.
Mm.
Unakumbuka zile moment yule bwana hakuwepo.
Mm. Huyu ambaye anasema amemtoa B2K hakuwepo.
Unaona bwana.
Mhm.
Unabaki kufurahi tu
Mm.
Yeah.
kwamba safi bwana. Ndo mambo yenyewe hayo, sio?
Yeah, sure.
Ah, sasa chini huko hawakuwepo.
Tulihangaika sana. Hawakuwepo.
Mm.
Mm.
Lakini sasa hivi ndo
Na wanamposti?
acha kabisa.
Yaani wanamposti saizi kwenye mafanikio bwana. Ah.
Kila mtu anasema alisimama naye.
Ndio, kabisa.
Kusini yani.
Ila cha kushangaza Brown unakuta yeye si mtu wa kuposti hivyo, ila haya maua yanatoka kwa mtu mwenyewe.
Ndio.
Mm. Sure.
Na mimi B2K sikuwahi hata mfollow.
Asante.
Hata kumfollow B2K sijawahi.
Mm. Mhm.
Sasa Insta huko, Facebook huko,
Insta huko.
Kokote yani.
Mm.
kokote mimi hapana.
Mm.
Mimi issue yote ya yule bwana mimi najua.
Mm.
Kwa hiyo sina haja kuijua kupitia huko.
Mm.
Mm.
Sawa sawa.
Bana, kwa experience mimi nimekuwa ni mfuatiliaji pia wa music kwa muda mrefu sana, na zamani unajua kulikuwa kuna namna fulani hivi, unajua tunasema kuna baadhi ya wasanii ambao wanakuwa kama wine, yani kadri ambavyo wanazidi kuwa muda mrefu sana kwenye game ndivyo ambavyo wanazidi kuwa wazuri zaidi, wanakuwa umeona eh?
Utamu unazidi kuongezeka. Ndio.
Lakini sasa hivi kama kuna mabadiliko hivi, yani kadri ambavyo mtu anazidi kuwa kwenye game, Mwanzo anaanza vizuri, uandishi mzuri, nini kila kitu, melodies, alafu mwisho wa siku anazidi kuharibika kutokana na time ambayo yuko kwenye game. Hayo ni mabadiliko ambayo mimi sasa hivi nayaona.
Chali. Mhm.
Tofauti na zamani tulikuwa tunaona wasanii wanazidi kuwa wazuri zaidi. Kitu gani ambacho kinasababisha pia kwa experience yako ya miaka mingi sana kwenye kufuatilia music, kwa nini sasa hivi watu wanalalamika, bwana msanii fulani alikuwa mkali sana, tulikuwa tunapata uandishi, melodies, lakini sasa hivi kama wanaharibika hivi kutokana na muda ambao wanakuwa kwenye game?
Okay. Hapo sasa unanirudisha nyuma kidogo.
Mhm.
Katika ukuaji wangu, pitapita shuleni huku, kupitapita kwenye tasnia, katika mapito yote yale kuanzia miaka ile 2000, nimefanikiwa kupita na baadhi ya watu ambao wana mafanikio makubwa sana kwenye mziki mpaka hivi sasa, lakini pia wengine wameshapata mafanikio yao, sasa hivi wanaendelea na mambo yao mengine.
Yeah.
Kwa mfano Maro,
Yeah.
Bwana Bembeleza yule, yule bwana mimi nimebahatika kusoma naye, nimebahatika kukua naye katika mtaa mmoja, nimeishi naye maisha mengi sana.
Yeah.
Wakati ule, wakati mimi nasema haya yote nikiwa naye karibu, nyinyi mtakuwa mashahidi.
Mm. Mhm.
Alishawahi kuwa na ngoma kali sana, nzuri sana, ambazo leo hii ukipiga tu hata mrusi wake ukafanania zile melody, watu
Sana. Mm.
Yeah.
wanajua kabisa ni ngoma gani ambayo wewe unainani. Lakini sasa hivi anatoa ngoma, lakini bado watu wanaona kawaida sana, sio vile, sio vile.
Haziendi. Yeah.
Sasa hivi bwana, sasa hivi kuna utandawazi. Utandawazi unakuja na mabadiliko mengi ambayo hayo mabadiliko yake pia huwa yanaathiri baadhi ya mambo, ikiwemo pia kuwaona watu wakali wa kawaida.
Okay.
Lakini pia kuna uwezekano wa watu hao ambao sisi tunadhani mabadiliko yanaweza kawa yamewafanya tuwaone wa kawaida, wakawa kweli sasa hivi ni wa kawaida. Sasa hivi wasanii wengi hawana njaa.
Mm.
Sasa hivi wasanii wengi hawana njaa, na hata kama wana njaa hawajataka kukubaliana na mabadiliko yaliyopo kwa hivi sasa.
Sure.
Okay. Kuna message hapo nimeona kuna mtu amesema anaitwa Vela, alisema anaomba umsimamie uwe meneja wake. Swali langu moja tu, hujaamua tena kurudi kusupport, yani kujitafutia B2K mwingine papo umchukue muinue aende? Mm.
Okay.
Mm.
Sasa mimi nimwambie Vera tu na kwa faida pia ya watu wengine.
Mhm.
Mimi huwa nataka mimi ndio nione.
Okay.
Yani ukinambia wewe mimi mkali, naomba brother unisimamie, mimi tayari huwa naingia mashaka na wewe.
Mm. Mm. Mm.
Ila mimi napenda unioneshe tu, mimi mwenyewe nitaona, mimi najua, nitaona tu wewe unastahili kwenda na unaenda.
Mm. Okay.
Kwa mfano Tigwan.
Mm.
Yeah.
Tigwan hakuwahi kuniambia mimi kwamba yeye ni msanii mkali.
Mm.
Nilimfuma tu.
Mm.
Nikasema wewe mkali sasa.
Mm.
Yeah.
Tukaondoka. Si huyo hapa Tigwan.
Mm. Okay.
Na nilikuwa nataka nikuulize kwa sababu Tigwan pia alikupa maua yake.
Tigwan
Alikupa sana maua yako.
Na story naye ndefu sana yule bwana. Yaani kama mlivyosema inatakiwa season 2,
Unaona
Yeah.
siku nyingine pia mkiniita tawaambia mengi sana kuhusiana na Tigwan. Kuna mengi sana watu hawayafahamu kuhusiana na Tigwan.
Yeah.
Alafu msanii mkali sana.
Mm.
Yaani kile ambacho watu wanakiona kwa Tigwan
Mm.
Bado.
bado hawajakiona.
Okay.
Yaani kile ambacho mimi Tigwan huwa ananionyesha na ninakifahamu bado hajakionyesha.
Okay. Unakifahamu. Mm. Unajua sasa hivi wanafanya kibiashara pia.
Hatari yule.
Yaani kwa mfano kama wewe kuwasimamia wasanii, umebase zaidi kwenye kusupport ama unaweza ukaifanya kama business sasa hivi?
Ndio.
Maana kusema kwamba mpaka uone, unajua kuna ile kutafuta pia kuona hapa tunaweza tukafanya kitu alafu kikaingiza pia kitu maokoto na vitu kama hivyo.
Mi wana support tu.
Mm.
Wana support tu kwa sababu hii biashara ya muziki mimi siifahamu. Nitakuwa muongo tu. Kwa sababu mwenye nina njaa, unakuta mwanamuziki naye ana njaa. Kwa hiyo tukisema tuanze kupigania maokoto, tutadanganyana.
Mm.
Kwa hiyo mimi nitakachomsaidia ni kuweza kuhakikisha kwamba namkutanisha na Sinju, namkutanisha na Shiva, namkutanisha na Jami, lakini pia nampa njia za kuweza kuhakikisha kwamba yeye anaonesha kile alichokuwa nacho ili watu waweze kumpokea.
Yeah.
Mm.
Basi.
Na kufanya show show nini?
Yeah, huko na vitu vingine kama hivyo.
Okay.
Kuhusu maokoto, hapana bwana.
Sawa.
Nitakuwa muongo.
Mm-hmm.
Kwamba meneja umnunulie mtu gari, umnunulie mtu nyumba.
And hapana, nitakuwa muongo mimi. Yeah, nitakuwa muongo bana.
Sawa.
Hey.
Live bana. Kwa dakika kama mbili tu hivi, unajua time yetu imekata.
huku tunamtafutia season 2.
Eh bana.
Tukubaliane season 2 kwa Brown inahitajika sana kwa sababu alivyoviongea Tuko kwenye robo ya kusini vibe.
Yeah.
Yaani kwenye ile kusini, mziki wa kusini tunapoutambua na master wetu wa kusini kwa walivyoviongea Brown, tupo robo.
Ni robo tu.
Yeah.
Labda watamani kuzungumza chochote wewe. Yeah.
Mimi ambacho naweza nikasema hapa kwa kumaliza kwamba mimi na uwezo wa kuwasupport watu ambao wana uwezo pia. Sina uwezo wa kuwasaidia watu ambao wanataka niwasaidie kushare link.
Yeah.
Kwa nini nimesema hivyo?
Asante.
Watu wengi
Mimi mwenyewe kushalinki siwapendi mimi hao.
watu wengi bana huwa hawajui nani anaweza akanisaidia nini. Hasa hawa wasanii wetu wanaokuja hawa. Unakuta kuna msanii anakutumia,
Yeah.
ana forward jumbe. Brother nisaidie kushare.
WhatsApp huko eh.
Yeah, hasa wewe unaona mbona mimi huyu bwana mdogo kwa namna jinsi ninavyomfahamu au namna nilivyomsikia naweza kumsaidia zaidi hata kumsaidia kushare. Kwa hiyo yeye ameona tu mimi moja kati ya msaada ambao naweza nikatoa ni kumsaidia tu kushare.
Yeah.
Basi mimi naweza nikasema hilo kwamba mimi naweza kuwasaidia kwa namna nyingine, lakini sio kuwasaidia kushare.
Ujumbe umeenda kwa wasanii wetu. Unajua hii ni desturi ya wasanii wetu, wamekuwa kama kasumba ya kuambukizana.
Yeah.
Yaani wao wanaamini kwenye link.
Link kwenye bio.
Yaani mdote ukiamka asubuhi linki kwenye magroup ndo wanaamini ndo mziki unaenda. Lakini kwa neno la Brown naamini wamelipokea na wasambaziane, waambizane.
Yeah. Na hili pia linahitaji kamjadala fulani hivi karefu kidogo pia eh?
Yeah.
Tutapata muda alafu tutapiga story kuhusiana na hili, au sio?
Okay.
Shukrani sana kwa time yako mzee wangu. Najua kuna vitu vingi sana wamevipata wanetu
Season 2.
Asante sana. Yeah.
kwenye hizi dakika chache, kuna vitu vingi wamevipata na sisi pia tumevipata pia.
Ndio. Ndio. Asanteni sana ndugu zangu, na pia niko tayari kutumika wakati wote.
Yeah.
Yaani kuna season 2.
Oh yeah.
Yeah, asante.
Tambua hilo Brown, kuna season 2.
Brother unanitisha sana.
Hatuwezi kukubali vitu vizuri uondoke navyo kwa sababu hapo ametugusia.
Na inawezekana pia ikawa next week.
Kachombeza. Na ili tusipozeshe. Yaani.